Ninakusalimu katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai, na majina yangu ninaitwa Eric Mtalemwa. Nikukaribishe katika somo la siku ya leo. Siku ya leo tunaendelea na somo linalosema unachokitamka ndiyo baraka yako. Na kwa hiyo unachokitamka ndiyo mwongozo mzima wa yale yatakayokutukia katika maisha yako. Tunaona kuna umuhimu sana kwa habari ya kutumia vinywa vyetu kwa ajili ya kujitengenezea baraka, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika vitabu vya Torati anajaribu kukumbusha wana wa Israeli na ananikumbusha mimi na wewe pia ya kwamba tazama, siku ya leo mbele yako nimeweka baraka, lakini pia nimeweka na laana. Basi chagua baraka. Na pia anasema nimeweka mbele yako uzima na pia nimeweka mbele yako mauti. Kwa hiyo chagua uzima. Bwana anapoweka njia mbili, anakushauri moja kwa moja kwamba chagua baraka, chagua uzima. Usichague mauti, usichague laana. Kwa hiyo uchaguzi unafanyika kwa kukiri kwa kinywa, lakini pia moyo unahusika katika habari ya kuamini. Kwa kinywa tunakiri, lakini kwa moyo tunaamini. Kwa hiyo unaona moyo pamoja na kinywa vinaenda pamoja, kwamba moyo ukicha kuamini, basi kinywa kikiri. Moyo ukicha kumwamini Mungu, basi kinywa kikiri ile misimamo na mtazamo alionao Mungu kwenye maisha ya kwako. Ndio maana sasa siku ya leo ninazungumza kwamba unachokitamka ndicho kinachokwenda kudetermine maisha yako. Unachokitamka ndicho kinachora ramani yako ya maisha unayoyaendea. Maisha ni safari. Maisha yana safari kwamba kuna sehemu ambapo tuna plani kwenda, na ile sehemu tunayo plani kwenda ndiyo hatima, ndiyo destination. Kwa hiyo kinywa kinahusika pakubwa sana. Mungu anaweza kuwa amekuplani wewe, amekupanga wewe kuwa mtu fulani mkubwa tu, mkubwa sana, mtu anayemiliki, mtu anayefahamika na mtu anayehusika pakubwa na kuweka historia kubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Lakini sasa asubuhi yako umeipangaje? Kunapokucha tu, kabla hata hujaanza kwenda popote, unaianzaje siku yako? Kwa kawaida mimi siku yangu huianza kwa kufungua Biblia. Ninafungua Biblia mahali popote tu, kwa sababu nilishaamini Biblia ni neno la Mungu, ni kurasa zilizojaa maneno matakatifu. Kwa hiyo ninafungua mahali ili kwanza ubongo wangu niushibishe neno la uzima, nichore siku yangu kuyaendea maneno ya Mungu, nitembee katika njia ya neno la Mungu. Kwa nini? Amesema mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Manake kuna watu tukiamka unaanza kuwaza, leo mkate ninaupatia wapi? Leo ninaungana na nani ili niweze kupata mkate? Kwa hiyo tunachowaza cha kwanza, wengi sana wanachokiwaza cha kwanza, leo kumekucha, ninapataje mkate? Leo kumekucha, ninapataje mkate? Lakini neno linasema mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. So kwa hiyo katika kuianza siku yako, kabla hujatamka chochote, ni kufungua neno la Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku aliyotupatia. Niliwahi kuona rafiki yangu mmoja, salamu yake ukimwambia kumekucha, anakwambia kumekucha na makucha yake. Sasa ninajaribu kuangalia makucha gani tunayoitamkia siku. Ukisema kumekucha na makucha yake, manake ni kweli utatembea katika makucha ya siku, utayaona mengi kama makucha. Vitu vitakavyokutokea ni vya kukuraruararua moyo, ni vya kukuraruararua stamina yako ya imani. Kwa hiyo unavyoitamkia siku kumekucha na makucha yake, hapana, huwezi ukakutana na mambo mazuri. Hata siku hiyo ukikutana na mambo mazuri, lakini siku zingine hayo maneno yanaendelea kutembea katika mfumo ambao utakutana nayo mbele ya safari. Kwa Kwa hiyo mimi nimebadilisha, sitamki siku kumekucha na makucha yake, ila ninasema kumekucha na baraka zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuitamkie siku kumekucha na baraka zake. Na siku ya leo sasa ninaomba kutumia rejea moja. Rejea moja kwamba vitu tunavyovitazama kwa macho vinaweza vikaharibu imani yetu na vinaweza vikaiathiri sana hata hali yetu ya kutamka na hali yetu ya kutembea katika vile tulivyoahidiwa na Bwana. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa pili. Mathayo sura ya 11 mstari wa pili inasema, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana, mstari wa pili, 11 Mathayo mstari wa pili. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Wewe ndiwe ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka kuzungumza kitu kimoja. Yohana Mbatizaji, tunaona Yesu Kristo akienda Yordani, akijinyenyekeza chini ya Yohana, akamwambia fanya kama ilivyo sheria yote, nibatize. Yohana alikuwa ameogopa hata kumbatiza. Aliwashuhudia watu pale waliokuwa wamekuja kubatizwa, akamwambia tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Akasema sistahili hata kulegeza gidamu yake. Na akashuhudia Roho Mtakatifu akishuka kama kwa mfano wa ua, akatua juu ya bega la Yesu. Yohana Mbatizaji anajua sana, na wanafunzi wake, sehemu ya wanafunzi wa Yesu wa Yohana walimfuata Yesu Kristo akiwaambia, mimi sina budi kupungua, bali yeye aongezeke. Angalia kitu ambacho ninataka siku ya leo tujifunze. Yohana baada ya kuwa amekamatwa na Herode akapelekwa katika magereza, alichokwenda kutuma kwa Yesu Kristo kumuuliza sio habari ya Bwana Yesu, asante kwa sababu ninasikia miujiza inaendelea kutendeka. Akawaambia nendeni mumuulize Yesu, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Kwa nini? Yohana alikwisha kuona matendo ya Yesu pale Yordani, alikwisha kuona ushuhuda wa Mungu kwamba Yesu Kristo ndiye kweli, ndiye mwana wa Mungu aliye hai, na sauti ilitoka mbinguni ikizungumza, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Lakini angalia, Yohana anasema ni yeye au tutazamie mwingine? Kwa nini? Kwa sababu ya magereza. Kwa sababu ya magereza. Yohana amefika mahali fulani, ametafsiri magereza yake kama ni kipimo cha kutazama kwamba je, Yesu ni yeye kweli ambaye ni Masihi, ni mwana wa Mungu kweli? Kwa sababu mimi anaijua kazi yangu huyo Masihi, mimi ndiye niliyembatiza. Kwa nini hakuhusika moja kwa moja katika kifungo changu nilichofungwa? Kwa hiyo alichokituma sio kuomba msaada, alituma maneno ya mashaka. Yohana alituma kwa Yesu maneno ya mashaka, nenda mumuulize kama ndiye yeye au siye yeye, kwa sababu akumwambia Bwana, nimefungwa, ninaomba uje uhusike na kufungwa kwangu unisaidie. Ni wewe au sio wewe? Maana yake kama ungekuwa wewe ungenitoa katika kifungo. Tazama mashaka ambavyo yalimfanya Yohana, hata walinzi walitumwa kwenda gerezani kukata kichwa chake kwa sababu ya mashaka. Na mimi nikwambie, Yohana alitakiwa kuamini moja kwa moja Kristo Yesu ndiye Masihi. Na Yohana moja kwa moja mbingu zilimplani kuwa mtu mkubwa sana, na inawezekana angekuwa mmojawapo wa mitume wakubwa sana ambao kanisa linajengwa juu ya wao baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Hakutakiwa kuchinjwa nyakati zile Yohana Mbatizaji, ila ni kwa sababu ya mashaka ya kumtemu Yesu katika hali ya mashaka kwamba ni wewe au sio wewe, kwa sababu haujahusika na matatizo yangu. Siku hizi tunapokuwa katika hali ya mashaka, watu wengi ni rahisi sana kuiacha imani. Watu wengi ni rahisi sana kumwona Mungu kama ni uongo uongo tu, Mungu hayupo. Na neno la Mungu nasema mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. So Kwa hiyo uangalie mapito unayoyapita na mitihani unayoipita na ugumu unaopita, misiba, hasara, kukataliwa, kutengwa, usije ukamnenea Bwana Mungu wako kwa upumbavu pasipo hekima. Maana Ayubu naye alipimwa katika yale yale. Alipopita katika mitihani migumu sana, katika hali ngumu sana, mke wake alimwambia, mkufuru Mungu ufe, tamka kwa kinywa chako, tamka vibaya kinyume cha Mungu. Lakini Ayubu akasema hatuwezi kupata mema tu kwa Bwana pasipo kukutana na changamoto kwenye maisha. Kwa hiyo katika maneno yake Ayubu na mawazo yake akumnenea Bwana maneno yasiyo haki na wala akumwazia Mungu kwa upumbavu. Mungu akamhesabia ile imani kuwa haki. Bwana asifiwe. Ilipofika wakati wa Ibrahim, wakati hana mtoto, lakini Mungu kila siku anamwambia utapata watoto, nitakufanya kuwa taifa kubwa, utakuwa uzao wako utakuwa uzao wa kifalme, ukuhani wa watu wateule, wana wa ufalme wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Ibrahimu alichokifanya akamwamini Mungu, naye Mungu akamhesabia ile imani yake kuwa haki. Angalia ilitokea nini. Ninachokwambia kwamba kutamka kwa maneno yetu kuna plani, safari nzima ya maisha yetu yataishia namna gani. Aidha tutaacha legacy nzuri na historia nzuri kwa ajili ya mwili wa Kristo na kuwajenga watu watakaorithi ufalme wa Mungu, ama tutajiharibu sisi wenyewe kwa sababu tumetamka kwa kulingana na tafsiri zetu, perceptions zetu tulizo nazo juu ya yale yanayotutukia. Basi tunaweza tukamfikiri Mungu kama ni Mungu asiyejali ama hayupo kabisa. Wapendwa, ilifika zamu ya Petro. Ilifika zamu ya Petro. Bwana Yesu akawauliza katika ile kitabu cha Mathayo sura ya 16, akawauliza, ninyi mwaninena kama nani? Maana Yesu alikuwa ameshasikia watu wananena mambo mbalimbali kinyume chake. Wengine wanasema ana Beelzebuli, wengine wanasema anajifanya kuwa Masihi. Lakini akawauliza wanafunzi waliomfuata, nimefanya haya yote mbele yenu, nimetenda hii miujiza yote mbele yenu, tumekuwa pamoja katika utumishi na huduma yangu, ninyi mnanitamka kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Petro akatumia ile nafasi vizuri, akasema, wewe ndiwe Masihi, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ambaye anaokoa wanadamu na dhambi zao. Ndiye yeye yule a long awaited Messiah. Wewe ndiwe Masihi aliyesubiriwa miaka mingi. Bwana Yesu akamwambia, wewe Petro, heri yako, kwa sababu mwili na nyama havikukufunulia haya, umefunuliwa na Roho Mtakatifu. Akamwambia heri. Yaani Bwana Yesu akikwambia heri yako wewe, manake umebarikiwa wewe kwa kuyafahamu haya. Anasema mwili na nyama havikukufunulia haya. Kwa nini? Kwa hiyo kwa sababu anamaanisha hivi, mwili na nyama ambao ndio haya macho, mlango wake ni macho. Mwili na nyama havikukufunulia haya, manake macho yako hayakukudanganya kunitafsiri mimi kwa yale unayoyaona, kwa sababu mwili na nyama viko katika hofu na mashaka siku zote. Nitakula nini? Nitavaa nini? Watu watanionaje? Watu wananichukulia namna gani? Ninaishi namna gani? Maisha yangu yatakuwaje? Huu ugonjwa unaonisumbua sijui kama utaondoka. Haya madeni sijui kama yataisha. Oh, hii hali sijui kama itaisha. Lakini Bwana Yesu anasema, Petro, heri yako, kwa sababu mwili na nyama na macho yako ya kibinadamu hayakukupa tafsiri, ila tafsiri yako juu ya jinsi unavyoniona mimi, umepewa na Roho Mtakatifu hiyo tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kutamka kwetu kuendane na tunamjua Mungu ni nani. Tusitafsiri Mungu ni nani kwa yale tunayoyaona kwa macho, kwa zile shida tunazozipitia, kwa yale madeni, kwa zile hasara, kwa watu wanavyotusema, jinsi tunavyodharauliwa, jinsi wanavyotuona sisi ni watu tuko duni. Tusitafsiri Mungu kwa njia hiyo. Tumtafsiri Mungu kwa namna ambavyo yeye ni muweza juu ya yote. Na anatuambia katika Yeremia 32:27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lililo gumu la kunishinda mimi? Bwana akiona Katika ugumu wako na magonjwa yako na shida zako, unamtamka Bwana, ninakukumbuka wewe Mungu, jinsi ulivyonitoa kwenye shida mbalimbali. Wewe Mungu uliwahi kuniponya, wewe Mungu uliwahi kunipigania kinyume na adui zangu waliokuwa wananishinda nguvu. Hata kwa hili e Bwana, ninajua waweza kunikomboa. Hata sasa e Bwana, waweza kunifufua katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika msiba wa Lazaro, Yesu alipofika, Lazaro amekufa siku 4 na ameoza. Walichomwambia kina Martha na Mariamu, walimwambia kitu kimoja. Martha alimwambia kitu kimoja na Mariamu Magdalene wakamwambia, hata kama umekuja katika hali ya umeonekana kama umechelewa, siku 4 amekufa, ameoza, lakini hata sasa e Bwana, tunajua waweza kutamka chochote na kikawa. Bwana Yesu alipoiona ile imani, alimfufua kaka yao Lazaro, hakumwacha. Na siku ile yule kadhi, yule mtu, yule akida aliyekuwa ameuguliwa na mtoto, alipofika kwa Bwana Yesu alimwambia, e Bwana, hata sasa waweza kutamka neno lolote na Mungu anaweza kutenda, Baba yako wa mbinguni anaweza kutenda. Basi Bwana Yesu akatamka akasema, enenda kwa sababu unayo imani, enenda na mtoto wako atapona, enenda na mtumwa wako atapona. Akapona. Kwa hiyo wapendwa, tunachokitamka siku ya leo kwenye maisha yetu kina mwafaka wa moja kwa moja kwenye yale tunayokwenda kukutana nayo mbele ya maisha yetu. Kwa hiyo itamkie vema leo yako, itamkie vema kesho yako, ili uweze kuvuna, kwa maana kwa kinywa tunapanda mbegu. Bwana asifiwe. Kwa kinywa chetu tunapanda mbegu, na kutamka kwetu kunaonesha tunaamini nini, kwa maana kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo mtu uamini. Siku ya leo uitamkie baraka, siku ya kesho itamkie baraka pia, mwaka ujao utamkie baraka pia. Usitamke kwamba okay, sijui kama huu mwaka nitaumaliza, sijui kama mwaka ujao nitaukanyaga. Acha kutamka maneno manyonge. Tamka, tamka kwa imani, tamka kwa imani ya Kristo, na uitamkie siku yako kuwa yenye baraka. Tamkia siku yako kuwa siku yenye mafanikio. Utamuona Mungu akishughulika mara kwa mara, akishughulika kila siku, kwa maana imeandikwa, yeye hujishughulisha na mambo yenu. Tumruhusu kwa yale tunayoyatamka siku kwa siku, na Bwana alibariki neno lake. Asante.